Katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha michezo na burudani, leo hii nawaletea msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania, NBC Premier League. Huku nafasi ya kwanza tukimuona ni Singida Black Stars FC akiwa amekwisha cheza michezo 7 na pointi ni 19 ndizo alizokusanya. Nafasi ya pili tunamkuta Dar es Salaam Young Africa akiwa amekwisha cheza michezo 6 na pointi 18 ndizo alizokusanya na akiwa ameshikilia mchezo mmoja mkononi. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Simba Sports Club yeye akiwa amekwisha cheza michezo 7 na pointi 16 ndizo alizokusanya. Nafasi ya nne inakwenda kwa Fountain Gate akiwa amekwisha cheza michezo 8 na pointi ni 16 ndizo alizonazo mkononi. Nafasi ya tano inakwenda kwa matajiri wa Chamazi Azam FC wamekwisha cheza michezo 8 na pointi ni 15 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya sita ikienda mwisho wa reli Kigoma, huko tunawakuta Mashujaa wakiwa wamekwisha cheza michezo 7 na pointi 12 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya saba ikienda kwa JKT Tanzania FC akiwa amekwisha cheza michezo 8 na pointi 10 ndizo alizokusanya. Nafasi ya nane inakwenda kwa Dodoma Jiji FC akiwa amekwisha cheza michezo 8 na pointi ni 9 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya tisa inakwenda kwa Coastal Union Wagosi kutoka Tanga wakiwa wamekwisha cheza michezo 8 na pointi 8 ndizo walizokusanya. Nafasi ya tisa inakwenda kwa Coastal Union yao wakiwa wamekwisha cheza michezo 8 na pointi 8 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya 10 ikienda kwa KMC FC wakiwa wamekwisha cheza michezo 8 na pointi 8 ndizo walizonazo. Nafasi ya 11 tunawakuta Wali na Asali kutoka Tabora au ni Tabora United FC akiwa amekwisha cheza michezo 8 pointi 8 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya 12 tunamkuta Tanzania Prison FC akiwa amekwisha cheza michezo 8 na pointi 7 ndizo alizonazo mkononi. Nafasi ya 12 tunamkuta ni Tanzania Prison akiwa amekwisha cheza michezo 8 na pointi 7 ndizo alizonazo. Huku nafasi ya 13 tunamkuta Namungo FC akiwa amekwisha cheza michezo 7 pointi 6 ndizo alizonazo mkononi. Nafasi ya 14 inakwenda kwa Kagera Sugar FC kutoka Bukoba huko akiwa amekwisha cheza michezo 8 na pointi ni 5 ndizo walizonazo mkononi. Huku nafasi ya 15 tunamkuta Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza akiwa amekwisha cheza michezo 8 na pointi 5 ndizo alizonazo. Na nafasi ya 16 na wa mwisho katika msimamo wa ligi kuu ni Kengoli FC kutoka Mbeya huko, yeye akiwa amekwisha cheza michezo 8 na pointi 4 ndizo alizonazo mkononi. Ni msimamo mzima wa ligi kuu nchini Tanzania, huku kinara bado ni Singida Black Stars akiwa na pointi zake 19 kwa michezo yake 7 aliyokwisha cheza. Nafasi ya pili tumemwona ni Dar es Salaam Young Africa, yeye akiwa amekwisha cheza michezo 6, kiporo hicho akiwa nacho mkononi, mechi moja mkononi akiwa na pointi kaisha kusanya pointi ni 18. Nafasi ya tatu tumemkuta Simba Sports Club yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 7, pointi 16 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya nne tumemkuta ni Fountain Gate akiwa amekwisha cheza michezo yake 8 na pointi ni 16 ndizo alizonazo mkononi. Nafasi ya tano tumemkuta ni Azam FC matajiri wa Chamazi hao wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 8 na pointi ni 15 ndizo walizokusanya mpaka hivi sasa. Huku nafasi ya sita tumekwenda mpaka Kigoma huko mwisho wa reli tumewakuta Mashujaa FC akiwa amekwisha cheza na pointi zake ni 12 katika michezo yake 7 aliyokwisha icheza. Nafasi ya saba tumemkuta ni JKT Tanzania FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 8 na pointi 10 ndizo alizonazo. Huku nafasi ya nane tumekuta ni Dodoma Jiji kutoka katikati wa nchi ya Tanzania, wa Dodoma waite Dodoma, wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 8 na pointi 9 ndizo walizonazo mkononi. Huku nafasi ya tisa tumeenda paka kule Tanga tumekuta wagosi wa kaya hao Coastal Union wakiwa wenyewe wamekwisha cheza michezo yao 8 na pointi 8 ndizo walizonazo mkononi. Nafasi ya 10 tumeenda paka Kinondoni Dar es Salaam tumemkuta KMC akiwa amekwisha cheza michezo yake 8 na pointi 8 ndizo alizonazo mkononi. Huku nafasi ya 11 tumeenda moja kwa moja tukawakuta Wali na Asali ya Tabora United FC wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 8 na pointi 8 ndizo walizonazo mkononi. Nafasi ya 12 tumemkuta ni Tanzania Prison yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 8 na pointi 7 ndizo alizonazo mkononi. Nafasi ya 13 tumemkuta Namungo FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 7 na pointi 6 ndizo alizokusanya mpaka hivi sasa Namungo FC katika michezo yake 7.
Nafasi ya 14 tumemkuta Kagera Sugar kutoka Bukoba huko, yeye akiwa amekuja cheza michezo yake 8 na pointi alizokusanya mpaka hivi sasa Kagera kakusanya pointi 5 tu, huku nafasi ya 15 inaenda kwa jijini Mwanza huko wazee wa Sato Samaki hao wamekwisha cheza michezo yao 8 Pamba na ameshinda, hajashinda mchezo hata mmoja, akiwa amekwisha kusanya yeye pointi zake 5 katika draw zote alizocheza, ka draw mechi zote 5 na akiwa amefungwa mechi 3. Nafasi ya 16 ni KenGold FC, yeye katika michezo yake 8 aliyokwisha cheza KenGold kaisha kusanya pointi zake ni 4 tu katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Kinara huku tumeona ni Singida Black Stars. Singida Black Stars ana pointi 19, Dar es Salaam Young Africa ana pointi 18, Simba Sports Club ana pointi 16, Fountain Gate ana pointi 16, Azam FC ana pointi 15, Mashujaa FC ana pointi 12, JKT Tanzania yeye ana pointi 10, Dodoma Jiji ana pointi 9 na Coastal Union yeye akiwa na pointi 8 tu. Mashujaa wakiwa na pointi 12, JKT Tanzania ana pointi 10, Dodoma Jiji FC akiwa na pointi 9, Coastal Union ana pointi 8, KMC ana pointi 8, Tabora United yeye ana pointi 8 na Tanzania Prison ana pointi 7 na Namungo FC wakiwa wana pointi 6, Kagera Sugar FC ana pointi 5 na Pamba Jiji ana pointi 5 na KenGold FC yeye ana pointi ni 4 katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Kinara bado ni Singida Black Stars akifuatiwa kwa kasi kabisa, kasi kubwa na wanaume kutoka jijini Dar es Salaam, Dar es Salaam Young Africa akiwa anamfuata kwa kasi kubwa katika pointi zake hizo 18 Dar es Salaam, huku akiwa na mchezo mmoja mkononi. Yanga akishinda mchezo wao mkononi, basi anaenda moja kwa moja kusimama katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Ila kwa sasa msimamo unavyosoma ni Singida Black Stars ndio anaongoza kundi hilo akiwa na pointi zake 19 katika michezo 7 aliyocheza, akifuatiwa kwa karibu kabisa na Dar es Salaam Young Africa katika michezo yake 6 na pointi 18 ndizo alizokusanya, huku Simba Sports Club akiwafuata wakiwa nafasi ya tatu na pointi zake 16 katika michezo 7 aliyocheza. Fountain Gate akiwa na michezo yake 8 na pointi 16 ndizo alizokusanya. Azam FC akiwa na michezo yake 8 na pointi 15 ndizo alizokusanya. Mashujaa akiwa na michezo yake 7 na pointi 12 ndizo alizokusanya, huku JKT Tanzania akiwa na michezo yake 8 pointi 10 ndizo alizokusanya. Dodoma Jiji akiwa na michezo yake 8 pointi 9 ndizo alizokusanya, huku Coastal Union Mgosi kutoka Tanga huku akiwa yeye na michezo yake 8 na pointi 8 ndiyo aliyokushacheza. KMC FC kutoka jijini Dar es Salaam katika michezo yake 8 na pointi 8 ndizo alizokusanya, huku Tabora United michezo yake 8 na pointi 8 ndizo alizokusanya. Tanzania Prison katika michezo yake 8 na pointi ni 7 ndizo alizokusanya, na Namungo katika michezo yake 7 ni pointi 6 tu ndizo alizokusanya, huku Kagera Sugar akiwa na michezo yake 8 pointi 5 ndizo alizokusanya, na Pamba Jiji katika michezo 8 kakusanya pointi 5, na KenGold katika michezo yake 8 kakusanya pointi zake 4 tu. Ulikuwa ni msimamo mzima wa ligi kuu nchini Tanzania na tumemuona kinara ni Singida Black Stars. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.